Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini PDG Mutu ya watu Rachwa ameshalisemea na pia linaendelea kutrend huko mtaani kwamba tarehe 30 wana Kagera tuna jambo letu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia jambo hili limeasisiwa na Kagera Mpya Bendera Mbili, ambapo ndio waasisi, kwa maana ya kwamba wazo linapotaka kufanyika lazima awepo muibuaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu zetu wa Kagera Mpya wameibua jambo ambalo hapa mkoani kwetu Kagera sio la kawaida. Kwa maana kwa sasa tunaye mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Hajjat Fatma Mwassa ambaye ndani ya muda mfupi yapo mambo mazuri makubwa ambayo yamefanyika ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo sasa baada ya zile pongezi na shukrani za mtu mmoja mmoja, kikundi kimoja kimoja, sasa kwa pamoja tunakwenda kuungana tarehe 30 mwezi huu wa 11 pale roundabout ya Rwamishenye kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumpongeza mkuu wetu wa mkoa wa Kagera Hajjat Fatma Mwassa.
Mm. Mm.
Lakini pia ndugu Mbaraka, pongezi hizi zinatokana na sifa za hawa ambao nimewataja, Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Kagera Hajjat Fatma Mwassa.
Naam. Mm. Mm.
Lakini sasa niweke sawa kwamba kwa nini tunasifia, kwa nini tunapongeza. Yupo mwanazuoni mmoja ambaye alisema zipo sifa za aina tatu.
Mm.
Sifa ya kwanza anasema ziko sifa za kutoa hadharani, kwa maana kwa mimi Mbaraka naweza nikakusifia hadharani tu kwa yale ambayo umenitendea.
Mm. Mm.
Lakini pia anasema zipo sifa za kumpa mhusika mwenyewe sirini, na hizi sasa zinatokea katika familia zetu. Mbaraka, unapokuwa pale nyumbani wewe na mkeo, kuna mambo unamsifia ambazo watu wengine sio lazima wajue.
Mm. Mm.
Lakini zipo sifa ambazo unaweza kumsifia mtu kwa kiongozi wake. Na huyu mfano mzuri alilifanya ndugu yangu hapa Ramadhani Kambuga katika mkutano wetu wa ufunguzi wa kampeni pale Kashai, kwa namna ambavyo tulikuwa na mjumbe wa kamati kuu ndugu Ali Hapi akamsifia na kumpongeza mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mm. Mm. Mm.
Pale kuna kiongozi wa kitaifa, lazima muoneshe kwamba aliyotufanyia tunamshukuru, tunamsifia, tunampongeza. Kwa hiyo hizo ni aina tatu za sifa ambazo wanazuoni wanazisemea.
Mm.
Na kumsifia mtu sio chawa.
Mm.
Mimi hilo nalikataa kabisa, kwa sababu huwezi kusifia kitu ambacho hakipo.
Mm.
Kwa hiyo sisi tarehe 30 tunakwenda kumsifia, kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye ni msikivu, ambaye ametufanyia mengi, ni mpambanaji, ni mtu wa kazi kazi, buti buti. Kwa hiyo sababu tunazo hata sisi madiwani, kwa nini tumeshawishika kushiriki katika jambo hili?
Mm. Mm.
Ukimuuliza na kumsikiliza diwani mmoja mmoja hapa ndani ya Manispaa ya Bukoba, sisi ni wachache, ni wawakilishi.
Mm.
Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuna mambo ametufanyia ndani ya kata zetu ambazo kwa kweli tunasema kama tungekuwa naye tangu mwaka 2020 leo hii tusingekuwa tumebaki na kero hata moja. Ndugu Mbaraka, mimi nakuhakikishia leo hii tusingekuwa tumebaki na kero hata moja.
Mm. Mm.
Sisi tumekaa naye majuzi tu hapa, lakini ukiangalia namna ambavyo anashughulikia kero za namna hii, kwa kweli niseme kwamba Mheshimiwa Hajjat Fatma Mwassa anastahili, anastahiki kuungwa mkono, anastahili kupongezwa, lakini pia ili aweze kupata nguvu ya kuendeleza jitihada ambazo amezianzisha. Sasa katika tarehe hiyo 30 tunashukuru sana wadau mbalimbali wanaendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba wanashiriki tukio hili muhimu na adhimu ndani ya mkoa wetu wa Kagera siku ya tarehe 30 kuanzia saa 4 asubuhi tutapokutana pale roundabout ya Rwamishenye, ambapo sasa litawekwa bango la kisasa Mbaraka, ambalo katika mkoa wetu wa Kagera halijawahi kutokea wala hatukuwazia kama lingetokea hivi karibuni, lakini litawekwa pale bango la kuonesha namna gani sisi wana Kagera tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu, ya kuonesha namna gani sisi wana Kagera tunampongeza mkuu wetu wa mkoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nyinyi Kasibante ni sehemu ya wadhamini ambao tayari mmeanza kutangaza tukio hili, tunawashukuru sana chini ya mkurugenzi wetu PDG Muganyizi Zaka. Lakini tunashukuru Rio de Janeiro ambao pia wametoa mziki na gari la PA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na taarifa kwa shughuli hii.
Mm.
Lakini pia Madam Zara ambaye ametoa maji ya kutosha kabisa watu siku hiyo kutumia, na wadau mbalimbali ambao wanaendelea kutoa michango yao, kwa sababu baada ya shughuli ya pale roundabout ya Rwamishenye tutakwenda katika ukumbi wa Bukoba Sekondari tumalizie shughuli yetu na sherehe yetu pale, ambapo MC wa siku hiyo Dashamira ameshaanza kukusanya vikundi mbalimbali ambavyo siku hiyo vitajitokeza, vitajitolea Kutoa pongezi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambapo tunategemea ushiriki wa watu mbalimbali, wadau mbalimbali, wakiwemo waheshimiwa wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi na sisi wananchi wa Manispaa ya Bukoba, lakini wananchi wa wilaya nyingine zote ambao watashiriki shughuli hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo, lakini pia nimpongeze sana ndugu yetu na mdau namba moja kabisa wa maendeleo, ambaye pia hizi sifa nilizokuwa nasema, mliona jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye hadharani alimsifia ndugu Justin Kimodoi akiwa Marekani.
Mm. Mm.
Yuko Marekani lakini yuko kule kimwili, kinafsi yuko Bukoba, anahakikisha kwamba mambo yanaendelea vizuri. Tumshukuru sana ndugu yetu huyu Justin Kimodoi. Kwa hilo nilikuwa naweka uwanja sawa sasa, tunaweza tukaendelea.
Mm.
Asante.
Pamoja na mkuu wetu wa mkoa Hajjat Fatma Mwassa, lipi unalizungumza kwenye hili?
Mimi kwanza nashukuru sana wadau ambao wamewaza hili jambo, jambo zuri kabisa ambalo kama mnavyojua hata redioni mmekuwa mnasema, kila ninapozungumza nasema namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hata kama ukitengeneza wewe mwenyewe ukatengeneza mtaro pale no, yes.
Aha. Nasema namshukuru Mheshimiwa Rais. Na naomba hilo sasa likae katika staili hiyo.
Mm.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwangu mimi sasa ndio slogan. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mm.
Sasa nianze na hili kabla sijasahau, nimshukuru sana mkurugenzi wa Radio Kasibante na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini, mzee wetu Mganyizi Joasi Zachwa, na ninyi ambao mnamsaidia kazi.
Mm.
Chombo hiki cha Kasibante kimsingi kinahitaji sana kupewa heshima, kuthaminiwa, lakini pia hata kupongezwa, na sisi tutafika huko tutakapokwenda, kwa sababu mmeisaidia nchi, mmekisaidia chama chetu, lakini pia kuweka mahusiano mazuri kati ya wananchi, chama na serikali. Kwa hiyo hilo nafikiri likae kwenye rekodi.
Mm.
Lakini jambo la pili, nami niungane na mheshimiwa ndugu yangu Shabani Rashidi, diwani wa kata ya Bukoba. Mimi kwa Kashai, Daktari Samia Suluhu Hassan kila siku nasema yeye sasa amebaki na tudai sisi. Alishamaliza mambo ambayo aliahidi kwa maana ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan anatudai sisi Kashai kumpa kura nyingi za ndio 25 30. Juzi nimeizungumza na nilikuwa naimaanisha, na Kashai tumejipanga kwa hilo. Inshallah Mungu atufikishe. Jambo la pili ni lile ambalo nazungumza kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hajjat Fatma Mwassa.
Mm.
Wakati anazungumza Mheshimiwa mkuu wa mkoa nilikuwa naimaanisha, na naomba niendelee kueleweka hivyo hivyo. Nilikuwa naimaanisha kwamba katika akili ya kawaida mtu akikutendea mema mlipe mema.
Mm.
Usipomlipa mema, Mungu aliyemuumba atamlipa tu. Kwa hiyo ni jambo la kujidanganya. Ni vizuri kumsifu mwenyewe akaona kwamba umemtambua, Mungu akamwongezea baraka zake.
Mm.
Unapozungumza kati ya Kashai pamoja na maendeleo ya ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini yako mambo amefanya mwenyewe Hajjat Fatma Mwassa, ambao mimi ananipa nafasi ya kunipa nguvu sana kwenye kata ya Kashai, lakini pia anakipa Chama cha Mapinduzi nguvu kwenye kata ya Kashai. Kwa mfano, ziko barabara zilikuwa ni kero, haijapata kutokea. Mama ametafuta madoza, ametafuta magari, wamemwaga vifusi, maeneo mengine wamekwangua na mambo mengine yanaendelea. Hilo halikuwa jambo dogo kwangu mimi, kwa jambo kubwa sana ambalo ninaposema mimi nakipa heshima chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Mm.
Lakini pia kuna kongani la vijana ambalo lipo kwenye kata ya Kashai. Wazo lile alianzisha mama mwenyewe Hajjat Fatuma Mwassa wetu wa mkoa wa Kagera. Baraza la madiwani likaja kubariki hilo wazo, lakini mwenye wazo na mpambanaji wa lile jambo na hata kutafuta fedha za kuhakikisha linakaa vizuri ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa Hajjat Fatuma Mwassa. Kongani lile la vijana litakapoanza kazi rasmi, vijana wote manispaa ya Bukoba watakuwa ni wanufaika. Kwa hiyo unaona anakwenda kusaidia vijana wa manispaa ya Bukoba, vijana wa mkoa wa Kagera katika swala la ajira. Sasa mtu kama huyu unamfanyaje zaidi ya kumshukuru na kumpongeza? Lakini jambo jingine, unaona ameweka mahusiano kati ya watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu. Ofisi ya mkuu wa mkoa kwa sasa kila mtu anaweza kaingia kwa muda wake na anamsikiliza bila kujali ametoka wapi. Hili jambo halijakuwepo. Lakini jambo jingine, sijawahi kuona mkuu wa mkoa anatoka ofisini kwake anabeba visheti, anakwenda kunywa kahawa na watu kwenye kahawa ili apate nafasi ya kusikiliza kero za wananchi. Jambo lile linatusaidia sisi wanasiasa. Na niseme tu kwa sababu wazungumzaji wako wengi hapa, ndugu zangu waheshimiwa madiwani, anayefanya Mheshimiwa Hajjat Fatuma Mwassa mnufaika ni sisi wanasiasa, kwa sababu kile anachokifanya mwisho wa yote anayenufaika ni sisi wanasiasa.
Mm. Mm.
Sasa yeye ananufaika nini? Sisi anachopaswa kunufaika nacho kwetu ni hiki ambacho tutakwenda kukifanya tarehe 30. Kwanza kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, kumpa moyo na kumtakia kila la heri. Na jana nimesema kwenye mkutano wa hadhara kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sasa kwenye nchi yetu ya Tanzania Dalili zinaonyesha hana upinzani, ana watu wa kumsindikiza tu, lakini hana upinzani hata kidogo. Upinzani nani bwana? Hao jamaa nao wanarukaruka tu, hamna lolote. Kwa hiyo kwa rais huku tushamaliza, tumesubiri tu muda ufike, tuweke, tutangaze matokeo, maisha yafanye nini, yaendelee, kwa sababu yale ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais yanajitosheleza, yanaonekana, lakini kimsingi ndani ya nchi hata kimataifa, Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais wa mfano wa kuigwa ndani ya Afrika na duniani kote.
Oh, soko ni lako, stendi yako, yani kila kitu ni chako, mapato makubwa.
Asante sana, asante sana, asante sana ndugu Mbaraka.
Naam,
Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kukutana hapa, lakini pia nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikuweza kuwashukuru nyinyi ambaye mmeona basi muweze kutualika na sisi siku ya leo tuje kuzungumzia maendeleo ambayo tumefanyiwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini bila kumsahau aliyeongeza kasi ya kuyapushi maendeleo hayo, mkuu wetu wa mkoa Hajati Fatuma Mwassa.
naam. Mm, mm, mm,
Ndugu mwandishi wa habari, mimi kwanza nianze kwa kualika wananchi wa kata yangu ya Bilele.
mm,
Mimi kama diwani wao katika kata hiyo niungane na wenzangu ambao wamealika wananchi wao tarehe 30 mwezi huu kuungana sote kwa pamoja twende kwenye roundabout ya Rwamishenye kwa ajili ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Hajati Fatuma Mwassa kwa mambo makubwa ambayo ameweza kutufanyia katika manispaa yetu na kata zetu, lakini na mkoa wetu wa Kagera kwa ujumla.
mm,
Na sisi kama wanabilele naamini kabisa kwamba tutakwenda kushirikiana na viongozi wenzangu wa chama na serikali katika Mbaraka. Tunampongeza Rais kwa dhati kabisa kwa sababu kama alivyozungumza ndugu yangu Swedi kwamba yeye kama Rwamishenye ni lango la kuingia, lakini unapita mlangoni lazima uingie ndani, na unapoingia ndani makao makuu ni kata ya Bilele.
mm, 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 mm,
Kwanza kabisa unakutana na kata ya Bilele, kata ambayo ndio kata ya mjini. Tunampongeza Rais kwa sababu ni mambo mengi sana ametufanyia katika kata yetu ya Bilele.
mm,
Kama unavyofahamu ndugu Mbaraka, sasa hivi tuko kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Mimi kama diwani nikiangalia mitaa yote minne, hakuna mtaa ambao katika kipindi chetu cha uongozi na viongozi wangu wa serikali za mitaa haukuguswa na maendeleo, haukuguswa na miradi, haukuguswa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan.
mm, mm,
Naomba niruhusu nitoe mfano michache.
mhm,
Nikizungumzia kata ya mtaa wa Uhuru, ambao mtaa huo unabeba hospitali yetu ya mkoa zaidi ya bilioni 4.9 zimeingia katika kipindi hiki katika mtaa wa Uhuru.
mm,
Huu ni mtaa mmoja tu. Hapo utaona kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametutendea haki katika kata yetu ya Bilele.
mm,
Na napozungumzia bilioni 4 milioni 900, nitazungumza mradi mmoja tu mkubwa sana uliomo ndani ya hospitali yetu ya mkoa wa Kagera.
mm,
Kama unavyofahamu, ulikuwa ukiandikiwa kipimo kinachoitwa CT scan, lazima upande ndege au meli kwenda Mwanza au Muhimbili.
mm,
Leo naomba nikuhakikishie jengo pamoja na mashini ya CT scan inapatikana katika mtaa wa Uhuru ndani ya kata ya Bilele kwa thamani ya bilioni 1 milioni 345.
mm,
Nani kama Mama Samia? Hayo yote ni maendeleo.
mm,
Na kama unavyofahamu huko nyuma hizi takwimu zilikuwa hazitolewi, wananchi hawajui mle ndani kuna kitu gani. Lakini tumejengewa jengo la ICU ambapo ukiangalia jengo lile limechukua milioni 650. Naomba kwa hospitali ya mkoa niishie hapo, maana yake nimekuambia kuna bilioni 4 na kitu.
mm,
Lakini ukija kwenye kituo chetu cha afya cha Zamzam, tunayo x-ray mpya kabisa yenye thamani ya milioni 550. Jengo la x-ray limechukua milioni 66.
mm,
Lakini kama unavyofahamu katika kituo chetu cha afya tunayo ultrasound. Ilikuwa ultrasound mpaka uende Aga Khan au Government Hospital. Leo inapatikana katika kituo cha afya cha Zamzam ndani ya kata ya Bilele.
mm, mm,
Sasa hayo ni machache tu ambayo nimeyazungumza. Ukiangalia katika swala la miundombinu, Wewe ni mashahidi.
Naam.
Niliwahi kuzungumza hapa kwamba wakati nagombea udiwani wa kata ya Bilele nilikuwa nikipiga sana kelele kwamba haiwezekani kata ya Bilele ndio kata inaongoza kwa mapato katika manispaa ya Bukoba, alafu wananchi na maduka yao na biashara zao watu wanalala gizani.
Mm. Mm.
Leo nafikiri watu ni mashahidi, hakuna kata ya Bilele inawaka taa, hakuna kata katika manispaa hii inayowasha taa kama kata ya Bilele.
Mm.
Mpaka kwa kweli ukipita usiku ni kama unaona kama tunakwenda kukimbilia ile miji ya Uingereza kidogo.
Mm.
Hayo yote ni mapenzi makubwa ambayo tunayapata kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini kwa kushirikiana na baraza letu la madiwani la manispaa chini ya mstahiki meya, ambao tunapokubaliana jambo kwenda kufanya maendeleo katika kata husika, basi kwa pamoja tunaunga mkono hilo.
Mm.
Kwa hiyo Bwana Mbaraka, hayo yote utayaona kwamba ni maendeleo ambayo, lakini akatuletea mama Hajati Fatma Mwassa.
Mm.
Unajua sisi watu wa balagha, watu wa lugha, watu nasema la jazaa'ul ihsanu illa al-ihsan.
Mm. Mhm. Mm. Hebu irudie tena kidogo.
Watu wa balagha huwa tuna maneno yetu tunayazungumza kwamba la jazaa'ul ihsanu illa al-ihsan.
Mm. Naam.
Neno hili kalizungumza Bwana Ramadhani hapa kwamba hakuna malipo ya wema kwa aliyekufanyia wema isipokuwa ni wewe kumfanyia wema pia.
Tu. Naam. Hakuna malipo.
Hakuna malipo ya wema kwa aliyekufanyia wema isipokuwa na wewe ni kumrejeshea wema.
Naam. Mm.
Sisi tukijiangalia kifua tulichonacho, ni wema gani tunaweza kumfanyia Hajat Fatma Mwassa?
Naam. Mm.
Na ndio maana tumekuja hapa leo kuungana na wana Kagera, kuungana na watu wa manispaa ya Bukoba, twende tushirikiane naye katika mwaliko huu wa kwenda kumpongeza rais, lakini pamoja na kumpongeza yeye kwa jitihada kubwa anazozifanya katika mkoa wetu wa Kagera, bila kusahau manispaa yetu ya Bukoba, na mimi kama diwani bila kuisahau kata yangu ya Bilele.
Mm. Mm. Mm.
Kama walivyozungumza madiwani wenzangu, mama huyu amekuwa ni kimbilio, na mimi niungane na Bwana Shabani, diwani wa kata ya Bakoba.
Mm.
Tungepata mama huyu toka tumekuwa madiwani katika mkoa wetu wa Kagera huu, mimi nakwambia tungesonga mbele.
Mm.
Hebu angalia kwa muda mfupi tu katika harakati za mbio za Mwenge, siku zote kila kitu katika mkoa wetu wa Kagera sisi huwa ni wa mwisho au wa pili kutoka mwisho au wa tatu kutoka mwisho.
Mm. Mm.
Leo katika miradi na harakati za mbio za Mwenge, mkoa wa Kagera umekuwa wa kwanza.
Jambo kubwa sana.
Hizo ni jambo kubwa sana ambalo, lakini ukiangalia maana yake, ukiona vinaelea ujue vinaundwa, kuna mtu nyuma huku anavisukuma, ni Mama Fatuma Mwassa.
Mm. Mm.
Na sio hilo tu, mimi nikwambie Bwana Mbaraka, sisi kila jambo, hata sisi tunaotoka toka nje ya mikoa kidogo, kwa kila unasikia Kagera kila kitu cha mwisho, Kagera kila kitu cha mwisho, Kagera kila kitu cha mwisho.
Naam. Mm.
Lakini leo umesikia hata kwenye taarifa za uandikishaji wa wapiga kura kitaifa, baada ya Dar es Salaam, mkoa wa Kagera tumekuwa wa pili.
Mm. Mm.
Sasa hii inakupa picha tu kwamba kadiri tunavyokwenda kumaliza mwezi mmoja, kwa jitihada ambazo zinafanyika za serikali ya mkoa, mambo haya yanakwenda yanabadilika.
Mm.
Tunatoka hatua moja. Unajua wewe ogopa mtu kukutoa mwisho ukawa wa kwanza kwenye mikoa 26, kutoka mwisho ukawa wa kwanza.
Jambo kubwa. Jambo kubwa sana.
Panahitaji pale kuna dua, pale kuna kumwomba Mungu, lakini pale kuna mashinikizo makubwa ambayo mtu anakuwa amekuja ni mbunifu, anatufanyia sisi na kutushauri ili tuweze kuona ni namna gani tutaweza kutoka sehemu tulipo.
Mm.
Na sisi tunachokiomba kwa Mheshimiwa Rais ajaribu, kwa sababu tumekuwa na kawaida wakuu wa mikoa wanapokuja hapa wale wazuri wazuri hawachukui muda, na ukiuliza wanakuambia nyinyi hapa mmesharekebisha, ameshafanya mambo, sasa tunampeleka afanye mambo sehemu nyingine.
Mm. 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 Mm.
Tunamuomba Mama Fatuma Mwassa endelee kubaki Kagera kwa muda kadhaa ili tuone kama tutaweza kupiga hatua na sisi mkoa wetu utaanza kuwa unazungumzwa kwenye vyombo vya habari kama tunavyosikia mikoa mingine.
Muungano kwa
Lakini ndugu yangu Bwana Mbaraka, mimi kazi kubwa ni kuhamasisha wananchi, twende tukamunge mkono mama yetu katika kwenda kutoa pongezi kwa rais, lakini na kumpongeza yeye.
Naam. Mm.
Yapo makundi mengi sana yamejiandaa kwa ajili ya kwenda kumpongeza, na leo hata ukipita chini, hata watoto wadogo wanamjua Fatuma Mwassa, ukienda vijiweni wanamjua Fatuma Mwassa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni chochote, kazi yetu ni kwenda kumpongeza mama huyo.